Jina naitwa Joyce Wambura, nafanya kazi na shirika la Women Thrive Initiative, nafanya kama mkurugenzi mtendaji.
Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea mradi kwa ufupi ili wote tuweze kuelewa. Kama ambavyo mkurugenzi amesimama akasema kwamba mradi unaitwa Breaking Chains, Building Dreams. Sasa ili tuweze kuelewa kwamba Breaking Chains ni nini na tuna build dreams za kina nani. Lakini sambamba na hivyo, huu mradi utafanywa kazi na mashirika mawili ambayo ni Voice of Encouragement Tanzania VET pamoja na Women Thrive Initiative WOTI, tukishirikiana na wadau nyie ambao tumewaita hapa sambamba na nini na serikali. Kwa hiyo tumewaita hapa kwa lengo la ushirikiano wenu. Sisi kama Voice of Encouragement pamoja na Women Thrive Initiative peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba jina la mradi ni Breaking Chains Build Dreams, kwa Kiswahili ni kuvunja minyororo kujenga ndoto. Maana ya jina la mradi, tutaelezea kwa kifupi maana ya jina la mradi ili tujue kwamba ni minyororo ipi tunayoivunja na tunajenga ndoto za kina nani. Cha kwanza ni kwamba jina la hili linamaanisha juhudi za kuvunja vizuizi vyote vinavyokubali wasichana jinsia katika hizi kata tano ambazo zilizoko hapa wilaya ya Misungwi pamoja na Shinyanga. Shinyanga pia tutafikia katika kata mbili ambazo ni Didia pamoja na Nyila. Madhumuni ya mradi, kwamba madhumuni ya mradi wetu ni yapi? Cha kwanza ni kuongeza uelewa na kuzuia ukatili wa kingono dhidi ya watoto, ikiwemo ni ndoa za utotoni, ukatili wa kijinsia hasa katika wasichana wa rika balehe. Tunajua kabisa katika jamii yetu, mitaa yetu, kata zetu, wasichana wengi wanakumbwa na hili changamoto na hili janga la ukatili wa kijinsia, hasa ndoa za utotoni. Wasichana wengi wanakuta wanaolewa kutokana na mila potofu au mila kandamizi ambazo ziko kwenye nini? Kwenye jamii yetu. Pia kuwezesha wasichana balehe au mabinti hususan walemavu kuwa na sauti ya kujiamini na kusimamia haki zao. Katika jamii yetu tunafahamu kwamba watu wenye ulemavu wanafikiwa, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama watu wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa mtu anaweza akishajiona kwamba ana ulemavu, hasa msichana, anakosa ile nguvu ya kujiamini, kujitetea mwenyewe, kujisimamia katika sehemu mbalimbali, hata pia za uongozi wanashindwa kujisimamia. Sasa sisi kama Women Thrive Initiative pamoja na Voice of Encouragement Tanzania tukishirikiana na nyie wadau, tutatoa elimu ya kwa walemavu ili waweze kujisimamia katika sehemu mbalimbali. Kusaidia jamii kubadilisha mitazamo hasi kuhusu wasichana na kujenga mazingira salama kwao kupitia ushirikiano wa wadau. Tunasaidia pia jamii kwa kupitia elimu na washa mbalimbali ambazo tutazielezea huko, kwamba tuwajengee uwezo wasichana waweze kufanyaje kuwa na mitazamo sawa. Kwa mfano kuna ile mitazamo, tuseme mitazamo positive, mitazamo chanya, kwamba mtu akisema mimi ni msichana, ninaweza nikawa kiongozi, ninaweza nikatetea haki yangu, ninaweza nikasimamia haki yangu, awe na huo uwezo, aweze kujiamini na aweze kujitetea mahali popote. Sambamba na hilo ni kuimarisha mifumo ya kuripoti na kushughulikia matukio ya ukatili wa kijinsia. Mifumo ipo, sio kwamba haipo. Mifumo ipo ya kuripoti na inafanyiwa kazi. Sasa sisi tunakuja kama vile kuipa nguvu au kuipa support kwamba iweze kufanyaje kufanya kazi. Mtu kafanyiwa ukatili au msichana au mvulana, mtu yoyote ambaye anaona kabisa kafanyiwa ukatili, sisi tunasaidia au tutamsaidia kufikia mifumo ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kujinasua na ukatili au kafanyiwa au anaelekea kufanyiwa ukatili. Sambamba na hilo, sasa kutokana na hizo kuna changamoto ambazo tulizozilenga au ambazo zipo katika jamii yetu. Changamoto ya kwanza ni viwango vya juu vya ndoa za utotoni, hasa mikoa ya Mwanza ikiwemo wilaya ya Misungwi pamoja na mikoa mingine. Watoto wanaolewa wakiwa katika umri mdogo, na hiyo inasababishwa sana na nini? Na mila potofu ambazo zipo kwenye jamii zetu. Sasa hizo mila, mtu anapokuwa na mila yake, kumtoa kwenye hiyo mila ni kwa ajili ni kukaza sana, kukazia kwenye elimu. Sasa hiyo elimu ataipata wapi? Ataipata kwetu sisi kama shirika pamoja na nyie wadau ambao tumewaita hapa kwa ajili ya kusaidiana. Sambamba na hilo ni unyanyapaa na kutengwa kwa wasichana balehe wenye ulemavu ndani ya jamii. Labda binti anaolewa kwa lazima kwamba wewe umefikia hapo unatakiwa ukafanyeje? Kaolewe. Binti anakuwa hana haki, hawezi kujisimamia kwamba hapana, mimi hapa muda wangu wa kuolewa hujafika, huu ni muda salama. Sasa ili aweze kutambua ni yule mzazi tunatakiwa tumpatie nini? Tumpatie elimu, kufahamu kabisa kwamba umri wa kuolewa ni huu, na anapoolewa atakutana na changamoto gani, ili Ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana tumewaita wazazi kwa wadau wetu pamoja na sisi ili tuangalie hizi changamoto tunaweza tukafanyeje, tukazitoa vipi au tunaweza tukazikabili vipi katika jamii zetu. Pia kuna mbinu za utekelezaji ambazo tutatekeleza vipi hayo ambayo tumeongea. Maana tumeshaeleza lengo la mradi na changamoto ambazo wanapitia wasichana. Sasa mbinu za utekelezaji, sisi kama Women Thrive Initiative pamoja na Voice of Encouragement Tanzania kwa kushirikiana na serikali pamoja na nyinyi wadau wetu tunaweza kutekelezaje? Kwanza tutakuwa tuna washa za elimu. Tutazianzisha shuleni. Naona kwa mashule yote ambayo tutapita tutaanzisha hizo klabu kwa ajili ya wenyewe au watu wa klabu kuwa kama vile mabalozi ambao wataweza kuwakilisha hili swala la ukatili na kuwa kulipinga. Sambamba na hilo, kuna kampeni za elimu. Tutakuwa na kampeni mbalimbali za elimu ambazo tutazifanya katika kata yetu. Sambamba na hilo, tutakuwa tuna kliniki za simu za afya. Kliniki za simu za afya. Kuja labda kata ya Misungwi, tutakuja na wahudumu wote wa afya maeneo yale. Tutakuwa tunapima labda masuala ya uzazi wa mpango, labda tutakuwa tunapima labda saratani ya shingo ya kizazi, labda tutatoa huduma fulani za kiafya katika hilo eneo. Tutaweka matenti yetu, tutakaa, tutakuja na wahudumu wa afya, na ndio maana tumemwalika mganga mkuu wa wilaya kwa ajili ya hii uzinduzi, aweze kujua kwamba hawa wote watu wa afya watahusika walioko mashuleni na wasichana ambao hawako mashuleni. Na ndio maana tumeita wenyeviti wa mtaa, maana wenyeviti wa mtaa wanafahamu mtaa husika, anajua kabisa nikienda sehemu fulani kuna binti anahitaji sana msaada. Tutawawezesha kielimu pia na kuwapatia mitaji ya biashara na kuwaunganisha vyuo vya